Hapana, kwenye uhalisia sio mambo yangu. Najua kila kitu ni uzoefu. Mwamini kweli alikuwa anaogopa sana nyoka na akalia sana zaidi ya sana. Lakini mimi tayari nimeshalizoea kwa sababu hata mimi ni muoga wa nyoka sana. Lakini siku ya kwanza kabisa naicheza ile sini ya nyoka ambayo ya kumtegeshia Mzee Kikala pale mlangoni. Kwa kweli nilijitahidi tu, kwa sababu hata yule mwenyewe alikuja na yule nyoka aliniambia kwanza, hebu mshike, ukimshika uoga utautoa. Na kweli nikamgusa mara kwanza, nikaogopa, mara pili, mara tatu, mara nne, nikawa namchezea. Basi ndipo nilipoamua kuvaa ujasiri, kwa sababu ndo kazi yangu na producer akashaiandika ile story, inabidi nicheze na nyoka, nitafanyaje? Nikaona sina jinsi, nikautoa uoga, nikapiga kazi.
Lakini ilikuwa heka heka kushuti kile kipande cha Chanuo, aliwasumbua sana.
Kutusumbua kwa kweli hakutusumbua. Yaani kama kutusumbua katusumbua kidogo, na ndio maana mpaka director alimwambia kwamba fumba macho. Kama ulimuona alifumba macho huku akawa analia. Akaambiwa sasa usilie, ukilia sisi tunamleta. Yaani mpaka nimekuja kucheza kile kipande, mpaka naimaliza ile sini, mpaka namtoa yule nyoka nje. Narudi nimesimama nyuma yake. Akaambiwa sasa fungua macho umgeukie mamako. Anakuta mimi tumeshamaliza siku nyingi. Ndicho kilichomsaidia. Lakini vinginevyo kama angekuwa yuko macho tu hivi, tusingeweza kuishoot ile sini.
Yule nyoka aliletwa na mtu.
Kuna mtu ambaye ndo mwenye nyoka yake.
Alikuwa ni nyoka halisi kabisa.
Alikuwa nyoka halisi kabisa yani. Kwa sababu wengi walikuwa wanajua yule sio nyoka halisi. Jamani mashabiki, yule ni nyoka halisi.
Mnyogo
Niliocheza, nilioshuti naye mimi Binti Msumi ni nyoka hasa.
nyoka mwenyewe original.
Nyoka mwenyewe original.
Nadhani kwa namna ambavyo jinsi umeweza kuvaa uhusika ambao director Abdul amekupa kwenye Kombolela, yani kuna namna umevaa ule uhusika mpaka hisia sasa za mashabiki zinapelekea kwamba Binti Msumi atakuwa mchawi mchawi kweli. Huwa unakutana nayo pia kwenye maisha ya kawaida ukiwa kwenye shughuli zako za kawaida, changamoto hiyo ya watu kukuhisi.
Sana tena zaidi ya sana, kwa sababu utakuta mashabiki wengi wananiogopa, wanajua kweli mimi ni mchawi halisia halisi. Lakini mimi huwa naambia jamani, ile mimi ni kazi tu, lakini sisi kwetu kwanza uchawi hakuna. Ile ni kazi, na kwa sababu producer wangu kashaniandikia sini za uchawi, sina jinsi, sina budi, lazima nizitendee haki. Na kwa sababu wananchi sasa wanajua kama mimi kweli ni mchawi, basi tayari ujumbe sasa umeshafika. Ujumbe umeshafika kwao.
Binafsi unajivunia kuona kwamba kumbe ujumbe unafika mpaka watu wananiona mimi nitakuwa mchawi kweli.
Sana zaidi ya sana, tena nafurahi mno na nina furaha hasa sana tu.
Kuna watu unaoishi nao kwenye maisha ya kawaida, kwa maana majirani, ndugu pia wanazungumza nini kuhusu namna watu walivyokupokea kwenye upande huu?
Mimi kusema kweli, kuanzia familia yangu mpaka ndugu zangu mpaka majirani zangu, wengi wananipa hongera. Wananiambia kweli sini zako unazitendea haki, na pia unajua kupambana na familia ya Mzee Kikala. Like kama ungekuwa ni mama yule legelege, aisema angekupanda sana kichwani na angekunyanyasa. Na kweli kama ningekuwa legelege, nisingekuwa na mimi nina mbango, kwa kweli tusingefika. Lazima ningelegeza kamba.
Lazima ungelegeza.
Lakini umenikuta na mimi mama na kaza jeshi langu la mtu mmoja na napelekeshana na jeshi la watu watano. Basi wajue mimi Binti Kikala ndivyo nilivyo.
Yule mzee akiondoka sasa, akifariki, si utakuwa na shughuli kwenye ile nyumba?
Mzee kama akifariki pale, pale sitatoboa.
Utoboe. Au joka ndio
Yani pale ni lazima nitatolewa mkuku mkuku. Yani lazima nitatolewa mkuku mkuku.
lakini si joka ndio litakusaidia.
Na joka linaweza likanisaidia kweli, kwa sababu nikilituma ile lazima lifanye kazi.
Joka si litakusaidia.
Lazima lifanye kazi. Lakini sasa kwa mfano anafariki Mzee Kikala, hata pale kwenye nyumba siwezi nikaishi.
Litafanya shughuli yako.
Kwa sababu mume ameshakufa, unasubiri nini kwenye ile nyumba? Wakati umeshamkuta yule mzee ana nyumba yake na ana familia yake. Afadhali kama ingekuwa wale watoto nimewazaa mimi, kweli angekufa yule baba mimi bado nipo pale. Lakini akifa yule baba kweli pale mimi sitoboi. Lazima niondoke. Na kutolewa kwangu pale nitatolewa kikaraha, sio kiheshima, hapana.
Tumjua virago.
Kwa jinsi tunavyolumbana nao, lazima watanitoa mkuku mkuku.
Unamwona binti yako akirithi uchawi wako unaotaka kumrithi.
Naam.
Binti yako unamwona akirithi kazi unayotaka kumpa, au ndo ataingia mitini?
Kwa muamini, kwa sababu ile kazi haitaki. Sasa hapo kuna mawili, kukubali ama kukataa. Yaani yote yapo hayo. Kwa sababu unajua ni kazi ngumu kumkabidhi binti ambaye kazi haitaki. Ni kazi rahisi kumkabidhi binti ambaye kazi anaitaka. Lakini kwa muamini, aise kwanza ananipiga vita na kazi, kwa sababu tayari kashanigundua Mimi mamake sio mtu mzuri. Umeona eh? Na ndio maana hata ile siku ya kwanza alivyoingia ndani, alivyonikuta niko katika na vibuyu vyangu vile, yani alisikitika mno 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 mno, alipata mshtuko mama.
Alipata mshtuko.
Nikamtwanga maswali yangu pale, akatoka pale ndani mbio.
Lakini huo uchawi anataka umsaidie kujua aliyemuibia Hamadi hela zake.
Ewa, anataka ule uchawi ule ajue nani kamuibia Hamadi hela zake. Nikamwambia hii kazi yangu si ya kumgundua nani aloiba. Hii kazi yangu ni ya mambo yangu mimi mwenyewe binafsi.
Binti Msumi bwana, umefanya vizuri sana kwenye Kombolela na mashabiki wamewapokea, na tamthilia kwa kweli imekuwa nadhani tamthilia bora kwa sasa na kwa namna ambavyo inashika hisia za watu. Kwenye upande wa pili upo kwenye Dunia, moja pia kati ya tamthilia ambayo inaruka kwenye YouTube, lakini pia na yenyewe imekuwa na mashabiki, nadhani kwenye upande wa mitandao ya kijamii pia ndo tamthilia bora. Binafsi kufanya tamthilia mbili kwa wakati mmoja zinaruka sehemu tofauti, lakini mashabiki wamekupokea kwa daraja la juu sana kwenye tamthilia zote mbili. Yani mwanzo nilikwambia kwamba huwa unajisikiaje, lakini unajua ni kitu kikubwa sana mtu kumaintain, yani kufanya tamthilia mbili kwa wakati mmoja na zote zikawa kubwa, sio kitu kidogo. Binafsi huwa unazingatia nini na kuona kwamba ukifanya kazi ya mtu uhakikishe umeifanya kweli?
Kwa mimi jinsi nilivyo, kwanza mimi huwa sikubali kushindwa katika kazi yangu, kwa sababu kwanza naipenda kazi yangu, ipo kwenye moyo. Umeona eh? Kwa hiyo mimi karakta yoyote ninayovishwa na producer, basi mimi lazima niitendee haki, kwa sababu hakuna kitu kinachoniuma kama nisipoitendea haki karakta yangu. Huwa naumia sana, kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimeshindwa? Na msanii sikubali kushindwa, siku zote pambana. Fanya, huwezi, director atakusaidia. Director atakupa mwongozo, bwana hapa umefanya umekosea. Fanya hivi, fanya hivi, unakwenda unatiririka vile anavyotaka director. Sasa ukiyazingatia director ambaye anayekusimamia, basi unacheza unakwenda vizuri tu.
Ulikuja Dar kwa ajili ya kazi ya sanaa au kulikuwa kwenye maisha tu mengine ya kawaida?
Hakuna. Mimi sikuja Dar kwenye kazi ya sanaa. Sisi baada ya mzazi wetu kutoka Tanga akahamia huku, na sisi akatutoa Tanga tukaja huku. Ila mimi kazi yangu ambayo ya kwanza kabla sanaa, mimi ni MC wa shughuli zote, send off, harusi, kitchen party, big party, wale wakitoka, na pia nafunda maharusi mara mbili. Nafunda maharusi kumhendo mume, nafunda kama binti yako anakwenda upande wa pili hana heshima, pia namrekebisha au naambia watu wanataka waishi vipi, mume anatakiwa kuhendwa vipi, hivyo.
Ukiacha tu kile wanachokiona kwenye Kombolela, kwenye Dunia, wakiwa na matatizo yao ya mahusiano wamuone Binti Msumi.
Sana tu, zaidi ya sana. Si unajua sisi Watanga ndo zetu bwana. Watanga sisi ndo zetu kwenye kufunda na MC ndo zetu.
Kwa hiyo unawapokea maharusi ambao wanatarajia kuwa maharusi kama kwa ajili ya UMC, lakini pia kuwafunga.
Sana. Hapa unavyoniona niko kwa mjomba wangu. Yule bwana harusi, unajua tu Watanga. Sisi Wabondei, mtoto wa kiume pia akitaka kuoa lazima mumweke ndani mumfunde. Mnamsinga alafu mnamuelimisha jinsi ya kuishi na mke. Mke anatakiwa uishi naye vipi? Sio ili mradi tu, hapana. Kwa hiyo sisi Jumatano panapo majaliwa, Mwenyezi Mungu akitufanyia pesa, akitupa pumzi, ndio tunaingia mzigoni kwa huyu mdogo wangu.
Moja ya story ambayo niliwahi kuisikia kwako kupitia kwenye Dunia, tamthilia ya Dunia, ni kupata changamoto sana ya vijana bwana, usumbufu wa vibenteni. Kwa hiyo tuna namna unavyoigiza kule. Mahusiano, nataka nijue maisha yako kwamba una mume na maisha yako ya ndoa yako vizuri.
Yapo vizuri na mume
Yeye analipokeaje hilo akiona kwamba kuna namna, kuna usumbufu fulani unaopokea labda kwenye simu na nini, na ni kwa sababu ya kazi ya sanaa?
yeye mwenyewe anajua kabisa kwa vijana sasa hivi wengi wanapenda watu wazima, na analijua kwa sababu mtu akipiga simu mimi kama simuelewi huwa na kawaida kumuuliza wewe nani, mimi fulani, unataka nikusaidie nini bwana, 1 2 3, naambia hapana, hapa kwangu hakuna nafasi. Hata hivyo mimi huwa sipendi vijana, huwa sipendi.
Baada ya kuzungumza yale wamekaa kimya au bado tu wanasumbua?
Sasa unajua vijana kusumbua ni lazima. Kusumbua ni lazima. Unajua sasa hivi ni utandawazi. Kwa hiyo kusumbua ni lazima.
Ametoka yule, lazima kutokea mwingine atakusumbua. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi naona ni kitu cha kawaida sana. Unaongea naye tu kibisara, bwana, 1 2 3 iko hivi iko hivi, kama muelewa ataelewa, kama sio muelewa basi unaachana naye.
Wewe ni mwigizaji, lakini tunajua waigizaji pia kwenye kile mnachokifanya mkiwa location na tamthilia inavyoruka, kuna muda unakaa uwe kama shabiki ili utazame kile ulichokifanya. Ukikaa ukiangalia Kombolela kama shabiki sasa, waigizaji wenzako ambao umeshiriki nao kwenye tamthilia ile, lakini ni kivutio chako, yani kuna namna ukiangalia wanachokifanya unavutiwa sana. Hata watatu. Yule wa kwanza kabisa ambaye unavutiwa na unapenda sana.
Nikwambie kitu. Mimi kwa mtu ambaye ananivutia ni mimi mwenyewe. Piga kazi, alafu sikiliza maoni ya washabiki wanasemaje. Piga kazi, alafu sikiliza maoni ya mashabiki wanasemaje. Mshabiki huyu unachukua wazo lake la unachukua wazo lake, unayakusanya, unajua kweli mimi sini yangu nimeitendea haki. Mimi mwenyewe binafsi ndio nimevutiwa na mimi kwa sababu sinaifanya kazi na watu wanaikubali.
Ndio. Mwingine sasa wale waigizaji wenzako sasa
Kwa waigizaji wenzangu wa Kombolela ambaye ninayependa kuvutiwa naye ni Bistar.
wa Kombolela.
Kwa sababu si kazi ndogo na wala si kazi rahisi mpaka mtu unakabidhiwa tuzo. Si kazi ndogo, sio kazi rahisi mpaka mtu unapewa tuzo. Ni kazi kubwa sana. Na mimi pia kikubwa ninachoomba nifikie huko.
Kuhusu Jobless,
Jobless naye pia yuko vizuri sana tu. Jobless naye yuko vizuri.
ila aende tu akajitume afanye kazi.
Haya, ajitume kwa sababu kazini kujibweteka na tegemea wewe jitu kama lile mwili mkubwa kama nyumba bado unamtegemea Mzee Kikala. Kula kwa Mzee Kikala. Hufanyi kazi yote, kazi ni utapeli. Ukikuta chenji za Bi Msumi alizonunua vitafunio kaacha, kasahau kaacha kwenye kuti, unakomba. Sasa wewe una akili?
Kwa kuna akili.
Unakuwa una akili. Sasa jobless bwana, jobless. Mimi naomba ujitume mwanangu. Umezidi kujibweteka, utapeli acha. Ndio neno langu kwa
Kupitia Kobisi wapo wengi sana kwenye maisha ya kawaida, yani mtaani huko tunakoishi wapo pia. Hebu zungumza nao sasa wale vijana ambao wana ule uhusika wa Kobisi.
vijana ambao mna tabia kama za Kobisi, jamani, ajira ziko nyingi zaidi ya sana. Kuna biashara, kuna kokota makopo, kwa sababu hata kokota hizi chupa za maji hiyo ni biashara tosha, ile ni ajira pia tosha. Lakini sasa utamkuta mtu yupo tu kijiweni kakaa, anavuta bangi, anakunywa pombe, mwingine anavuta unga, akitoka hapa kadhalika anaiba, uhuni mwingi. Sasa hayo sio maisha. Kikubwa ni kutafuta ajira, na ajira yenyewe kama haipatikani, zipo biashara nyingi za kufanya. Kikubwa ni msingi tu basi. Watafute msingi ili wajitume, wasikae kubweteka, kukaba wenzao, kunywa pombe, kuvuta bangi na maneno machafu. Inakuwa haipendezi katika jamii. Sababu unapoongea maneno machafu katika jamii, mtoto anakusikia, basi mtoto anaiga. Kesho na kesho kutwa na yeye anaanza kuongea maneno ambayo sio mazuri. Kubwa wajitume.
Kwenye uhusika wa Kombolela, mambo ya kishirikina ya kichawi, lisipo comment niliziona watu wanasema tujue kwanza Binti Msumi ni kabila gani, isije ikawa ni asili ya kabila lao.
Mimi jamani ni mtu wa Tanga, ni Mbondei kwa baba na mama.
Mbondei.
Mbondei kwa baba na mama.
Hivyo Wabondei hawana asili ya mambo yao.
Inawezekana wanayo, kwa sababu sisi sasa ukichukulia koo zangu zote mbili mambo hayo hayapo. Sasa siwezi kusema labda yapo, sababu sijawahi kuyaona na wala toka usichana wangu, udogo wangu mpaka nilipofikia usichana mpaka rika nilofikia, sisi kwetu mambo haya hatuyajui.
Kabla wa mashabiki watuambie sasa Wabondei wamo hawamo.
Ndio atuambie wao sasa kama sisi Wabondei wamo au hawamo, ili na mimi nijue, kumbe sisi tuko hivi.
Kumbe kuna chembe chembe nazo.
Kuna chembe chembe kumbe ninazo. Maana wengi wanajua mimi mwanga kweli, tena wanajua mimi mchawi. Binti Msumi bwana hapana. Binti Msumi bwana hapana. Sasa mimi wakati mwingine huwa nawakosha, ambia mimi mchawi kweli.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.